Mpaka ya 14. Mwenyezi Mungu katika aya takribani 5 anazungumzia namna mwanadamu anavyoumbwa kwenye tumbo la mama hatua kwa hatua. Yaani ndani ya aya ya 12 mpaka ya 14 Mwenyezi Mungu anazungumzia mbegu zinazofanya fertilization, mbegu inavyokutana na yai, mimba inavyojitunga kwenye uterus, kukua kwa mimba, kubadilika kwa mimba hatua kwa hatua mpaka mtoto anazaliwa. Ipo katika sura ya 21 aya ya 12 mpaka ya 14 Qur'ani inaeleza. Biblia from Genesis to Revelation, ndani ya kitabu hiki huwezi kuona mahali popote Mungu anazungumzia mbegu ya uzazi inaingiaje kwenye tumbo la mama mpaka mimba inapatikana. Kama yupo msomi duniani wa Biblia, mimi nampa milioni 100.
Aje.
Hayupo na hatokei. Lakini Qur'ani ndiyo kitabu pekee kimeelezea kwamba si mimba inapotunga siku gani anakuwa mtoto wa kiume au mtoto wa kike kwenye tumbo la mama. Hata wanasayansi hawajafundisha hilo, ni Qur'ani peke yake.
Nimefundisha hivyo.
Kwa hiyo wanasayansi wamekuja kujua baada ya kufundishwa kupitia Qur'ani. Qur'ani katika surati Dahri, sura ya 76 aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu anasema na ulimpitia mwanadamu yani na ulimpitia mwanadamu muda mrefu, mwanadamu hakuwa ni kitu chenye kujulikana. Hakika ya Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu kwa mbegu mbili zilizochanganyika, ya kike na ya kiume. Qur'ani inafundisha katika surati Dahri, mwanadamu anaumbwa kwa mbegu mbili zilizochanganyika, ya kike na ya kiume. Kwa hiyo jinsia ya mtoto inapatikana siku ile ile wakati conception inafanyika, fertilization inafanyika, mimba inaungana pale pale wakati yai inachomeka kwenye mbegu ya kiume inachomeka kwenye yai la mama, pale pale ndio mtoto anajua anakuwa wa kike au wa kiume, kwa sababu baba ana mbegu za kiume na mbegu za kike, na mwanamke ana yai lake lina mbegu za kike tofauti.
Au
Mbegu ya kiume ikitunga kwenye mbegu ya kike, huyo mtoto wa kiume. Mbegu ya kike ikitunga kwenye yai kike, hiyo mtoto anakuwa wa kike. Qur'ani peke yake ndio imefundisha hiyo. Biblia hii hakuna mahala imeandika mimba inaingiaje. Kama yupo msomi wa Biblia anaweza kuthibitisha mimba inaingiaje, mimi nampa milioni 100. Biblia hii haina. Sasa unaposema Biblia imeifundisha Qur'ani juu ya sayansi, unamaanisha kwenye engo gani? Lakini la pili, Qur'ani katika sura ya 57 Mwenyezi Mungu anazungumza. Sura ya 57 ndani ya Qur'ani inaitwa Suratu Al-Hadid. Suratu Al-Hadid ni sura inazungumzia chuma.
Chuma, chuma.
Chuma. Suratu Al-Hadid inazungumzia chuma. Lakini viwango vya vigawe katika chuma vikoje? Kama unaenda kusoma chemistry, viwango vya vigawe katika chuma, 57 ni namba gani katika kigawe cha chuma? Ndio the best steel ya chuma katika namba. Katika physics hakuna msomi yote wa physics anaweza kukataa namba 57 kuwa ndio kigawe halisi cha namba ya chuma, ambayo Qur'ani imeifanya ile sura yenyewe iliyotaja chuma ni sura ya 57. Wanasayansi wamekuja kujua juzi kwamba chuma katika ile level ya kati ya chuma bora ni namba 57.
Habari nzito.
Qur'ani imeipita Biblia, na katika Biblia hii hakuna mahali popote inazungumzwa chuma na maajabu yake kama ilivyo ndani ya Qur'ani. Kama yuko msomi alete, nampa milioni 100. Kwa sababu nimeisoma hii Biblia kutoka mwanzo mpaka mwisho. Wabishi watakuja, lakini wasomi hawawezi kuja. Maana ubishi ni kitu kingine na usomi ni kitu kingine. Msomi anabisha kwa hoja, mbishi anabisha kwa maneno. Kwa hiyo nikizungumzia kitabu hiki juu ya sayansi kimepitwa mbali.
Mbali sana.
Qur'ani katika sura ya 16. Sura ya 16 katika Qur'ani inaitwa Suratu Nahli. Ni sura inayomzungumzia nyuki. Ni sura inayomzungumzia nyuki.
Nyuki.
Wanasayansi wote duniani wanakubaliana kwamba nyuki ameumbwa na chromosome 16. Na Qur'ani imemtaja nyuki katika sura ya 16 kwa idadi ile ile ya DNA ya nyuki katika chromosome 16. Biblia hii hata itambui nyuki kaumbwaje na kwa chromosome gani. Unaposema Qur'ani imepitwa na Biblia, unatakiwa uwe na hoja za elimu, usiwe unasema sema tu ili mradi na wewe uonekane umebishana.
Lakini Qur'ani yenyewe kama yenyewe imezungumzia maji na aina za maji katika uumbaji. Awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal ardi kanata ratkan fafataknahuma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hai. Hiyo ni sura 21 aya nambari 30. Mungu anawauliza tena, sio Waislamu, anauliza wasio Waislamu. Awalam yara alladhina kafaru, hivi hawaoni hawa wanaoipinga hii Qur'ani, anna samawati wal ardhi kanat ratkan fafataknahuma, kwamba mbingu na ardhi vilikuwa kitu kimoja kisha Mungu akavilipua. Qur'ani peke yake ndio inazungumzia the Big Bang, mlipuko wa kuumbwa solar system. Qur'ani katika sura ya 21 aya 30. The Big Bang humu hamna, humu the Big Bang hamna. Humu kuna maneno tu. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Mungu akasema iwe nuru, akaiona kuwa nuru ni njema, akatenga nuru na giza, akaita nuru mchana, giza usiku, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza, afu jua linaumbwa siku ya tano. Unajiuliza maswali, maandiko haya walioandika hapo walikuwa hawajui kwamba haiwezi kuwa usiku na mchana mpaka jua liumbwe kwanza. Vipi inaanza kuwa usiku na mchana, jua lenyewe linaumbwa baadaye? Wanapataje usiku na mchana bila kuumbwa? Kwa nini? Kwa sababu haya ni maneno yaliyochanganywa na maneno ya watu. Humu ndani kuna maneno ya Mungu machache na maneno ya watu. Sasa kwa sababu mwanadamu ana mapungufu katika kusahau, mwanadamu ana mapungufu katika elimu, haliwezi kulizungumza jambo kwa kiwango chake. Sasa the Big Bang, Qur'ani ndiyo imeeleza the Big Bang. Kama kuna Mkristo anaweza kutoa the Big Bang theory ya kupasuka kwa monoblock zile single of matter, kupasuka kwa jiwe moja alafu likakimbia angani, alafu likawa linatembea kwa kasi, mapande yakawa yanakwenda angani kwa kasi ambayo leo tunaita solar system, anaweza kufundisha kwa Biblia hii msomi wa Kikristo, mimi nampa milioni 100.
Aje.
So kama una mashaka sina, nitakupa hata gari ya milioni 400 nakupa ile unaenda kuchukua. Maana unaweza ukasema hiyo hela hana hiyo. Nakupa gari, kauze uchukue 100 yako, 300 yangu nirudishie. Yaani nataka nionyeshe kwamba Uislamu na Qur'ani ni vitu vilivyofundisha vitu vingi sana. Angalia Qur'ani namaliza. Awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal ardi kanat ratkan fafataknahuma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hai, akajalia kwa maji kuviumba vitu vyote kuwa hai. Qur'ani ndio kitabu pekee kimetaja aina zote za maji, gaseous form, liquid form and solid form. Kama kuna Mkristo anaweza kufundisha aina hizo, type hizo za maji ndani ya Biblia hii, gaseous form, liquid form na solid form, mimi nampatia milioni 100.
Aje.
Yaani hizo zote naendelea kutoa comment ambazo huna jeuri ya kuzitoa. Biblia haina gaseous form, liquid form na solid form. Huwezi kupata huko. Formula hizo ziko ndani ya Qur'ani tu. Si naeleweka?
Unaeleweka?
Yaani bado tunataka tuifundishe jamii ijue unapokwenda kushindana na Qur'ani juu ya sayansi na teknolojia.
Unaeleweka.
Muhammad ndiyo nabii wa zama za sayansi na teknolojia. Huwezi kwenda kushindana naye kupitia Biblia, maneno yaliyofanywa na watu kwa miaka 500, haiwezekani. Biblia imetungwa kwa miaka 500, watu wakishape namna gani ionekane kwa jamii, Biblia isomekeje, nani aweje? Yani Musa wa umu yuko shaped, Daudi wa umu yuko shaped, Yesu wa umu yuko shaped, Shetani wa umu yuko shaped, Mungu wa umu yuko shaped. Yani umu kila kitu kiko shaped, shaped, shaped. Yani kila kitu wamekishape wanavyotaka wao.
No.
Mpaka shetani wa umu yuko kwenye shape umu. Shetani wake wamemshape, yani shetani wa Biblia akaeje? Kwa sababu shetani wa umu walivyomshepu aliwahi kukaa na Mungu akashauriana. Yaani shetani na Mungu wamekaa wanashauriana umu. Lakini kitabu hiki ukitaka kujua mafundisho mengine ya mapungufu mengi katika Biblia.